Hivi unajua kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano akitoka Tanganyika na makamu wa rais anatokea Zanzibar, na rais akitoka Zanzibar makamu wa rais anatoka Tanganyika? Je, kwa nini kipengele hiki kiliwekwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haya ni maswali mawili ambayo majibu yake ni haya. Kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na marekebisho yake, ibara ya 47(3) inaweka wazi kuwa ikiwa mgombea urais anatoka sehemu moja ya muungano, iwe Zanzibar, basi mgombea mwenza, yani makamu wa rais, lazima atoke sehemu ya pili ya muungano, yani Tanganyika. Kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taratibu za uchaguzi zinataka mgombea urais na mgombea mwenza wasitoke upande mmoja. Kanuni hii inahakikisha usawa na wa uwakilishi wa pande zote mbili za muungano katika nafasi za juu za uongozi. Haya ni kwa mujibu wa mabadiliko ya mwaka 1992, mwaka 1995. Kabla ya mabadiliko haya, Rais wa Zanzibar alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa muungano moja kwa moja, lakini mfumo wa sasa unamtaka mgombea urais kuchagua mgombea mwenza kutoka upande tofauti na sio lazima awe rais wa Zanzibar. Kwa kifupi, katiba inakataza rais na makamu rais kutoka upande mmoja wa muungano.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Katika hili, japokuwa mgombea urais na mgombea mwenza wanapigiwa kura katika kapu moja, lakini wanapokula kiapo, kila mmoja hula kiapo chake na kila mmoja hukalia kiti chake kwa majukumu yake. Hata kama mgombea urais wa chama chochote kile anapomchagua mgombea mwenza, mara baada ya uchaguzi mkishashinda, haimaanishi kuwa makamu wa rais awe mnyonge, makamu wa rais awe mtumwa wa rais au makamu wa rais awe chawa wa rais, bali makamu wa rais kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi analo jukumu moja kubwa.
Ni baba wa taifa vile vile alitujengea taifa moja la Tanzania lenye makabila zaidi ya 120, lakini linalojihisi kama taifa moja nje ya makabila. Baba wa taifa alitujengea taifa ambalo halijitambulishi na dini. Huwezi ukapita mahala unajigamba, mimi kwa sababu ni Muislamu naomba mnichague, mimi kwa kuwa ni Mkristo naomba mnichague, au mimi kwa sababu ni Suni naomba mnichague, au kwa sababu mimi ni Shia naomba mnichague, au mimi kwa sababu ni Anglikana naomba mnichague, mimi kwa sababu ni Mkatoliki naomba mnichague. Mwalimu alitufikisha tukaona mawazo ya namna hiyo ni ya kijinga. Kafanya taifa letu liwe taifa moja lenye mshikamano kama taifa.
Haya ni mabadiliko ya mwaka 1992, mwaka 1995.
Lakini vile vile baba wa taifa Mwalimu Nyerere katutengenezea misingi ya amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu.
Kanuni hii inahakikisha usawa wa uwakilishi wa pande zote mbili za muungano katika nafasi ya juu ya uongozi. Sasa unapokuwa rais au makamu wa rais, lazima ujiulize, je, unauwakilisha vipi upande wa mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ule unapotoka wewe?
Yeye hana deni katika hapa alipotufikisha. Tukiharibu, tumeharibu sisi wenyewe. Katika amani, mshikamano na utulivu wa nchi yetu, baba wa taifa hana deni na nchi hii. Ametufikisha mahala ambapo tukiharibu, tumeharibu sisi wenyewe, na tutakaojilaumu ni sisi wenyewe.
Na vitu vinavyoweza kuleta mpasuko vyote alitufundisha.
Kumbuka, haya ni mabadiliko ya mwaka 1992 na mwaka 1995. Kanuni hii inahakikisha usawa wa uwakilishi wa pande zote mbili za muungano katika nafasi za juu za uongozi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Je, unapokuwa mwakilishi wa upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi hizo, wewe unakwenda kukalia kiti na kufumbata mikono na kupokea mshahara tu? Na kuomba msikilizaji wangu nikusimulie kisa hiki. Mwaka wa 2022 iliyokuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilimpokea waziri mpya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, huku kiongozi huyu alifika hapo akiwa na timu ya wafanyakazi kadhaa, akiwamo mwandishi, mwendesha ofisi na msaidizi wa waziri. Ujio huu uliwapa unyonge baadhi ya watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi hizo katika ofisi hii ya umma, huku baadhi yao wakipangiwa majukumu mengine. Baadaye ilibainika kuwa huyu mwandishi mwendesha ofisi aliyefika hapo alikuwa na udugu wa damu na msaidizi wa waziri, kwa maana majina yao mawili ya mwisho yalikuwa yakifanana, wengine wakisema kaka na dada, wengine wakisema mama na mwana. Waziri Mchengerwa mbona amehamia na familia nzima hapa? Hili sio haki, watumishi wanaongea. Miongoni mwa watumishi waliobaini hilo ni Mwanakwetu, na baadaye Mwanakwetu kuuliza kwa jamaa mmoja wa wale wanaoshughulika na rasilimali watu. Jamaa alijibu kuwa wamelibaini hilo na linafanyiwa kazi. Mwanakwetu akasema hili jambo ni baya, linaleta mgawanyiko mkubwa kazini, huku lazima kiongozi mwenyewe awe na soni, awe na aibu na awe na uwezo wa kufanya kazi na mtu yeyote anayekutana naye, na kama hilo haliwezekani, kiongozi huyo hajajaliwa tabia hii, basi lazima utumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umlazimishe kiongozi huyo kuwa na tabia hiyo. Haya mambo yana madhara makubwa kwa jamii na yanaleta migawanyiko mikubwa na chuki kwa serikali yao.
Lakini leo nimeamini kipenzi Edita, methali ya Kiswahili yasema kwamba lisemwalo lipo. Nikitoka kazini sikukuti, nikuulizapo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa shangazi Kariakoo, kumbe unako pembeni. Kipenzi Edita, Mpaka umemleta kwangu, wakati sipo nipo kazini, waweza kuchukua kila chako wende zako, kipenzi Edita. Nikitoka kazini sikukuti, nikuulizapo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa shangazi Kariakoo, kumbe unako pembeni, kipenzi Edita.
MwanaKwetu alipobaini hili alitayarisha makala akishauri kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Dr. Philip Mpango akae na mawaziri hawa angalau kuongea nao juu ya mambo kadhaa ikiwamo na kujitahidi kufanya kazi na timu wanazokutana nazo katika wizara au taasisi hizo za umma, tangu madereva, waandishi, waendesha ofisi, wasaidizi na hata wahudumu wa ofisi, maana hawa ni watumishi wa serikali na hizi tabia za mawaziri za kuhama na timu ni mbaya, zinaweza kuwa na madhara katika maamuzi makubwa ya kitaifa. MwanaKwetu hakuwa na hakika kama Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alikaa nao mawaziri au la. Baadaye waziri husika alihamia na timu hiyo kama ilivyokwenda kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Jambo la kusikitisha, baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akawa waziri wa afya na huku mkewe Mheshimiwa Wanu Ameir akateuliwa kuwa waziri mdogo wa elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kibaya wakiwa na ujamaa na rais wa wakati huo. Maamuzi haya yalimkumbusha MwanaKwetu kisa kile cha mwaka wa 2022 pale wizarani, kaka na dada, mama na mtoto kufanya kazi pamoja.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu,
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
Anasema nini siku ya leo? Kwa hakika tangu mwaka wa 2021 yapo matukio mengi yenye maswali ambayo hayana majibu. Mwanakwetu hana hakika kama Dr. Philip Mpango kama aliwajibika ipasavyo katika nafasi hiyo, ikiwamo hoja kadhaa hata ile ya kuuzwa kwa bandari ya Dar es Salaam. Kwa makala haya Mwanakwetu anamkumbusha nduguye makamu wa rais wa sasa Dr. Emmanuel Nchimbi, japokuwa wameingia madarakani katika hali inayolalamikiwa sana, lakini ana wajibu mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii na kuyasimamia maslahi ya Tanganyika kufa na kupona. Maana baadhi ya viongozi hawana aibu, lazima watu wa namna hii tuwaeleze ukweli wa mambo na maana sahihi ya utumishi wa umma, na sio sahihi kuyaacha mambo yaende kama yalivyo. Mathalani hili la mke kuwa naibu waziri naye mume kuwa waziri, wakati ni sehemu ya familia ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And not who you want for me to be. I am only myself, myself. I don't wanna lose you now. We're gonna get through somehow. Don't wanna lose you now. Forever. Baby, I finally found courage to stand my ground. But if you want me, I'll be around forever. We all make mistakes.
Dr. Nchimbi, katika hili umelikalia kimya na lazima ni kulaumu, na mzigo huu wa lawama ni wako wewe.
Na Mheshimiwa Kimbisa Adam, wajumbe wa kamati kuu, tumewataarifu wenzetu kwamba tunajitenga na maamuzi ya kikao hicho na tunatangaza kuto kuyaunga mkono.
Majina machache ni majina gani yale? Tutajie majina machache.
Sofia,
Majina machache ambayo
yale atawapa na
tutajie hayo majina.
Kuwa makini, maana hili limefanywa wewe ni makamu wa rais. Usije kuwa kama Dr. Philip Mpango, maana kama yeye angezungumza na Mheshimiwa Mchengerwa na hata mawaziri wengine juu ya hoja ile ya mwaka wa 2022, pengine haya mambo ya mwaka wa 2025 2026 ya Wanu na Mchengerwa yasingalitokea.
Moshi oye! Ni mgombea Magufuli au Rais Magufuli? Mgombea Magufuli au Rais Magufuli? Magufuli oye!
Kama Dr. Nchimbi asipokuwa makini, atazalisha akina Mchengerwa na akina Wanu wengi, ambapo sisi na Mwanakwetu hawataki. Tukumbuke Tanzania ni nchi kubwa yenye watu zaidi ya milioni 72. Tusizunguke katika koo zile zile. Koo moja ikiwa na nafasi nyingi inakosa ubunifu, na huku chuki kwa mkubwa wao zinahamia kwa wale wadogo katika utumishi wa umma, na kisha utumishi wa umma unayumba.
Nataka niwaambieni, nimekaa na John Pombe Magufuli kwenye baraza la mawaziri miaka 8 nilikuwa naye, yeye amekaa miaka 20. Magufuli hajawahi kubadilika. Magufuli ni mchapakazi. Magufuli ni mtu mkweli. Katika siasa za Afrika kupata mwanasiasa mkweli tabu.
Mwanakwetu upo, kumbuka Dr. Nchimbi asiwe kama Dr. Mpango.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu Wa serikali hiyo tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Conversation is going round. People talking about the girl who's come to town. Lovely lady, pretty as can be. No one knows her name, she's just a mystery. I have seen her maybe once or twice. One thing I can say, ooh, she's very nice. She's a lady, but I really want to know. Somehow I've got to let my feelings show. She's fresh, yeah, exciting. She's so exciting to me. She's fresh, exciting. She's so inviting to me, yeah. I've been thinking about the way you walk, baby. I like the way you talk. Tell you something I really can't hide. Heaven must have sent you to me.
Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.